Baada ya kujionea hali ya upatikanaji wa maji safi na salama katika eneo la wilaya ya Mbulu chini ya usimamizi wa mamlaka ya maji mjini Babati BAWASA, makala ya Maji ni Uhai leo inaangazia hali ilivyo katika eneo la mradi wa maji Kateshi wilayani Hanang, Babati mjini pamoja na mji mdogo wa Magugu mkoani Manyara. Kwa Kiswahili cha mjini ungesema hapa hakuna kulala, ni kazi tu kwa kwenda mbele. Ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa maji makao makuu ya wilaya ya Hanang, ambapo serikali tayari imetoa zaidi ya shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya wananchi kuweza kupata huduma ya maji. Mradi huu wa maji ulianza rasmi mnamo mwaka 2018 kupitia chanzo kikuu cha maji kilichopo eneo la kijiji cha Mugitu, ambapo zaidi ya watu 23,000 wanatarajiwa kunufaika na huduma ya maji. Matthew Darema ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Hanang, ambaye ndio wenye dhamana ya kusimamia ilani ya chama hicho. Hapa anatupitisha katika historia fupi kuhusu huduma ya maji eneo hilo na viunga vyake.
Swala la maji katika mji wetu wa Kateshi. Mji wa Kateshi ni ndio makao makuu ya wilaya ya Hanang, lakini kutoka kwenye mradi wa maji ambao serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli tunamshukuru kwa kutupatia shilingi takribani shilingi bilioni 10 na bilioni 2.5, yani maana yake bilioni 2 na milioni 500 kwa ajili ya kuhakikisha mji wa Kateshi unapata maji ya uhakika. Kabla ya mradi huu, kwa kweli mji wa Kateshi ulikuwa na matatizo makubwa sana ya maji, na hata hivyo tunategemea huu mradi utakapokamilika, huu mradi wa bilioni 2.5, tunategemea matatizo ya maji katika mji wetu wa Kateshi itapungua kabisa, kama sio kuondoka kabisa matatizo ya maji au changamoto hiyo ya maji. Lakini hata hivyo mradi huu wa maji ambao umeanza mwaka 2018 mwishoni wa shilingi bilioni 2.5, mradi huu unatekelezwa kutoka na unatokea Mogitu ambapo ndo chanzo cha maji ipo, ambapo serikali wamechimba maji hapo na wamepata chanzo cha uhakika wa maji, na maji hayo ndo yanasukumwa kutoka Mogitu kuletwa katika mji wetu wa Kateshi ambayo ni takriban kama kilomita 7-8 kufikisha katika mji wetu wa Kateshi. Mradi huu tunategemea mradi huu utakamilika siku za hivi karibuni.
Kauli ya Matthew inaungwa mkono na William Manase ambaye ni diwani wa kata ya Kateshi.
Naye furaha kubwa kwa niaba ya wakazi wa Kateshi kuona kwamba mradi wetu mkubwa wa maji unaotoa maji Mogitu kuja Kateshi huko kwenye hatua ya mwisho. Kwa kweli watu wa Kateshi wameumia sana na tatizo la uhaba wa maji. Watu wengi wamekata tamaa kwa sababu kila aliyefikiria suala linalohusiana na maji aliona ni kama haiwezekani. Lakini leo tunashukuru sana kwa ajili ya serikali yetu, hasa serikali ya awamu ya 5 ya Rais Magufuli kwa kuona kilio cha watu wa Kateshi na kuleta fedha nyingi kwa ajili ya kusaidia kuondoa tatizo kubwa hili la maji kwa mji wetu wa Kateshi. Kwa hiyo nimesimama mahali hapa kwa niaba ya watu wa Kateshi kwamba tunashukuru kwa sababu mradi huu utakapokamilika utakuwa umeondoa kabisa tatizo la maji Kateshi na kuleta taswira mpya ya maisha ya mji wa Kateshi.
Nikataka kujua kwa namna gani miradi hii ya maji inasimamiwa. Nimemuuliza mhandisi Idi Msuya ambaye ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji mjini Babati BAWASA.
Mpaka sasa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Babati inahudumia mji mzima wa Babati, inahudumia maeneo ya miji midogo ya Magugu, Galapo, Kateshi na Dareda. Katika wilaya Hanang pale pia tunatekeleza miradi mitatu: mradi wa maji Kateshi mjini, mradi wa maji Basutu na mradi wa maji wa Lambo. Katika mradi wa maji wa Kateshi mjini, mradi huo umeshafikia 95%.
Mradi huo una gharama ya shilingi bilioni 2.5 na mpaka sasa serikali imeshatoa zaidi ya 90% ya fedha hizo. Kwa hiyo tarehe 30 Januari wananchi wa Kateshi wataanza kupata maji safi na salama. Pia tunasimamia mradi wa maji wa Basutu ambao mradi huo ulianza tarehe 26 Disemba 2019 na ulikamilika tarehe 30 Januari 2020. Kwa hiyo mradi huo ulishakamilika na wananchi wa Basutu zaidi ya wananchi 8,000 wanafaidika na mradi huo. Katika mradi wa maji Lambo ambao pia uko Basutu, mradi ule tayari ununuzi wa bomba umeshakamilika na sasa hivi tulikuwa tuko kwenye hatua ya kuchimba kisima ambayo kazi hiyo inasimamiwa na wakala wa maji vijijini RUWASA, lakini tayari kisima kimeshachimbwa. Tunasubiri kupata taarifa ili tufahamu kuwa hicho kisima kina maji kiasi gani. Baada ya kupata taarifa hiyo, tunategemea kuwa mpaka ifikapo tarehe 30 Juni 2021 wananchi wa kata ya Masakta hasa hasa maeneo ya kijiji cha Homari watapata maji safi na salama.
Baada ya kufahamu hali ilivyo wilayani Hanang, ambapo kwa asilimia kubwa utekelezaji wa miradi ya maji umekamilika na wananchi wameanza kunufaika na huduma ya maji, moja kwa moja tunafunga safari mpaka mji mdogo wa Magugu katika miongoni mwa chanzo cha maji kujionea hali ilivyo. Kupatikana kwa maji ni jambo muhimu ambalo wananchi wengi wangelifurahia, lakini ulinzi wa vyanzo pamoja na mazingira kwa ujumla upoje hasa? Namrudisha tena mhandisi Idi Msuya aweze kutueleza.
Kwanza maji yanatoka kwenye chanzo kama tu ambavyo tumeona pale. Yakifika hapa sasa maji yanapita kwenye hizi apartment 5. Ina maana kuwa tope linaanza kutuama kwenye hii chemba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Kwa hiyo maji yakitoka hapa ina maana kuwa lile tope lote limeshaisha hapa. Kwa hiyo likitoka hapa sasa inaingia kwenye hili chujio la raundi hapa ambalo kazi yake sasa tunapanga hapo mawe na mchanga ambapo sasa inachuja lile tope ambalo limeshindwa kutuama hapa. Kwa hiyo sasa maji yakitoka hapo kwenye hilo hapo chujio la raundi hilo, maji yanakuwa tayari hayana tope kabisa. Kwa hiyo tuna dozi dawa pale chlorine, kwa hiyo tunapeleka kwa wananchi. Kwa hiyo maji yakitoka hapo tayari ni masafi kwa ajili ya wananchi kuanza kutumia. Hapa tuko katika eneo la Darakuta ambapo tunajenga mitambo ya kuchuja maji. Mitambo hii tunaijenga ambayo itachuja maji takriban lita milioni 5 kwa siku. Maji haya yatalisha wananchi wa kata ya Magugu na kata ya Mwada. Kata hizi zina jumla ya wananchi wapatao zaidi ya 60,000. Kwa hiyo mradi huu unafadhiliwa na serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambayo serikali hii imetoa kiasi cha shilingi bilioni 5.8 kuhakikisha kuwa wananchi hawa wa Magugu, Mwada wanapata maji safi na salama. Na mpaka sasa hivi mradi huu umeshatumia kiasi cha shilingi milioni 500 Milioni 575, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi ujenzi wa machujio haya umeshafika 90%. Kwa hiyo sasa hivi fedha iliyobaki bilioni 1.3 ni shauri ya kununua bomba umbali wa kilomita 20 ambazo ni bomba za nchi 12 ambazo, kwa hiyo ari yangu tu ni kuwaomba wananchi wa Magugu Mwada kuhakikisha kuwa tunatunza miundombinu ya maji ili waendelee kupata maji safi na salama.
Kwa muda mrefu, baadhi ya wananchi wa eneo la Magugu wamekuwa wakishindwa kuendelea na shughuli zao za uzalishaji kutokana na uhaba wa maji safi na salama katika baadhi ya maeneo, lakini kwa sasa mambo ni shwari.
Nimeacha kufuga kwa sababu mifugo wanatumia maji mengi, na kwa hiyo imebidi niache ili nitumie maji ya matumizi ya nyumbani tu. Na tuliongea na kiongozi wetu akatujulisha kwamba watatuwekea maji muda sio mrefu. Itanisaidia maana itapunguza gharama za maji ambayo tutakuwa tunalipia ya idara ya maji ya kawaida, na pia nitarudi kufuga maana napenda kufuga. Nimefurahia sana kwa sababu itatupunguzia gharama za maisha. Itatupunguzia gharama za maisha kwa sababu tutakuwa hatununui maji mara nyingi. Tutakuwa tunalipa gharama ndogo ambayo ni gharama za kawaida za maji. Itaondolea ile adha ya kununua maji kila wakati unanunua maji.
Mimi tangu kabla sijazaliwa nimekuta kero ya maji, lakini angalau kumekuwepo na maboresho kidogo kidogo ya serikali katika mradi ya maji. Leo tumetembelea chanzo cha maji cha Darakuta ambao tumeona chujio kubwa kabisa ambalo linajengwa sasa na serikali ya awamu ya tano, ambao kwa hakika tunaamini kwamba kero ya maji sasa inakwenda kuwa historia. Kwa mabomba ambayo tumeyaona kule site ya milimita 12 ambayo ita supply kwa ajili ya kata ya Magugu na vijiji vitatu ambavyo viko kwenye kata yangu, tunaamini kabisa tatizo la maji litakuwa ni historia kabisa. Hivyo wananchi watapata muda zaidi wa kufanya shughuli zao za maendeleo, kwa sababu huko nyuma walikuwa wakitoka usiku saa 9 usiku mpaka saa 5 ndipo wanakuja na ndoo mbili tatu za maji kwenye visima, maji ambayo ndio haya yalikuwa wakitumia pamoja na mifugo. Lakini tutakapopata mradi unaojitegemea kwa ajili ya maji kwa ajili ya wananchi, ukweli ni kwamba shughuli za kiuchumi zitaboreshwa zaidi, kwa sababu muda wa kufanya kazi wananchi utakuwa ni mkubwa, watajipatia kipato, lakini kwa maana mazingira nayo yatakuwa na usafi zaidi. Hivyo kwa ujumla maisha ya wananchi yatakuwa yameboreka zaidi kupitia huu mradi ambao tunatarajia.
Nao baadhi ya viongozi ngazi ya kata hawakuwa nyuma katika kuelezea ya moyoni kuhusu juhudi za serikali baada ya uhakika wa huduma ya maji katika maeneo yao.
Mwezi wa 3 2021 mradi huu utakuwa umekamilika, na kama sio kamilika kabisa basi 90% utakuwa umeshafikia hatua hiyo. Kwa hiyo niseme tu wananchi wasio na wasiwasi, najua ni adha kubwa. Vijiji vyote vya kata ya Magugu vitakavyonufaika na mradi huu ni kijiji cha Magugu, Gichameda, Matufa, Mawameiro na kingine na Masware. Kwa muda ambao mradi umeanza, tunaona inaenda kwa kasi na tunategemea kwamba baada ya muda, kama akiendelea hivi, basi nafikiri matumaini ya watu wa Magugu yatakuwa yameshatimia. Lakini pia kipekee nimshukuru pia Mheshimiwa Rais aendelee kutukumbuka kwa namna ambavyo anavyo ni mtetezi wa nyonge, na alipopita Magugu ndipo alipoahidi vitu kama hivi, mradi wa maji na vitu vingine. Lakini kwa kuwa sasa hivi tunazungumzia habari ya mradi wa maji, niseme tu mji wa Magugu unakuwa unahitaji maji ya kutosha kwa ajili ya maendeleo. Lakini niseme tu itoshe kusema tunashukuru sana kwa namna ambavyo Rais alivyotukumbuka kwa ajili ya mradi wa maji.